Hatuli ugali wa kiroho. Kuna mtu hapa akitoka hapa anaenda kula ugali wa kiroho? Kuna mtu hapa akitoka hapa anaenda kula maandazi ya kiroho? Kuna mtu hapa anakunywaga chai ya kiroho? Hapana. Kwa hiyo kama kanisa lazima niwatie moyo kufanya kazi. Asiwepo mtu anashinda nyumbani bila kazi. Asiwepo mtu analala kitandani tu bila kazi. Na kwa kweli mtu yeyote ambaye hafanyi kazi hana tofauti na mtu aliyekufa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kabisa.
Amina.
Na niseme hivi kwa wazee wangu, nashukuru mzee John na huyu mzee wangu. Huyu mzee usimuone hapa, huyu mzee analima. Huwa anaenda kule Uguru, sijui Malapa, analima. Na uhai wa mtu uko kwenye kazi.
Amen.
Mtu asipofanya kazi, akili inalala, akili inakufa, mawazo yanakufa, anabaki kuwaza dhambi. Na by the way, watenda dhambi wengi ni wavivu.
Amen.
Walalamishi wengi ni wavivu. Wasengenyaji wengi ni wavivu, wasio na kazi. Kama huna kazi, lazima utapata, shetani atakupa kazi ya kusengenya, atakupa kazi ya kulalamika. Hebu ninajua inawezekana hujalifurahia ile tangazo, lakini naomba umwambie ndugu yako, naomba umwelewe mchungaji, chapa kazi. Mwambie chapa kazi. Chapa kazi. Kabisa.
Amen.
Asiwepo mama anasema mimi ni mama, mimi ni mama wa kuletewa. Hakuna mama wa kuletewa, na wewe saidia mume wako.
Amen.
Haleluya. Wewe saidieni watoto wa watu.
Amen.
Amen. Mtoto wa watu anafanya vibarua huko, alafu wewe umekaa umelala unasema mimi ni mama wa nyumbani. Unaamka ni kuoga. Hapana. Haleluya. Utakuwa huna tofauti na marehemu.
Amina baba.
Utakuwa huna tofauti. Yes, utakuwa huna tofauti na mtu aliyekufa. Hebu jitahidi kila mmoja awe na kazi anafanya.
Amen.
Hata kama itakuingizia 500 kwa siku ni kazi, iheshimu. Hata kama itakuingizia 1000 kwa siku ni kazi, iheshimu. Asiwepo mtu hana kazi. Nenda utafute hata vibarua, fanya. Na hapa alipo kuna shida. Mtu mwenzangu na mimi ni wa darasa la 7 kama mimi, alafu nachagua kazi. Ikoje hapo? Ninafurahia mama zangu hapo siku ya Jumanne wanachakarika, wanaenda mnadani, wengine wanapeleka nyanya, wengine wanapeleka chai, wengine sio wanapeleka maandazi, alafu wewe baba mzima tunafuga kitambi, ushindwe. Ushindwe kabisa. Amen. Na wewe ndio unayetushika miguu kabisa. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kama mchungaji wenu. Mimi mwenyewe ni mchakarikaji. Nataka na wewe naye uchakariko yabadilishe maisha. Haleluya. Si tunataka tuwe na maisha yenye raha. Wewe unatoka hapa hujui utakula nini. Utakuwa na raha kweli?
Hapana.
Hamna. Na chakula hiki cha kawaida hakiletwi na maombi. Mchungaji niombee. Tutakuombea Mungu akufanikishe kwenye kazi zako, sio kutana na mayai barabarani. Hayo yatakuwa ya kichawi usiyaokote. Haleluya. Niwatie moyo vijana, mpige kazi.
Amina baba, tuko mbele.
Wamama mpige kazi. Watoto mpende kazi.
Amen.
Wa baba zangu mpende kazi.
Amina.
Wa mama zangu mchape kazi.
Amen.
Kwa kuchapa kazi mtabadilisha maisha yenu. Amen. Mnataka gauni jipya? Haliji kwa maombi. Linakuja kwa kuchapa kazi. Unataka ubadilishe mlo wa nyumbani? Leo ule mayai, kesho chips, kesho kutwa chips. Piga kazi. Mwambie mwenzako piga kazi. Mwambie penda kazi. Mwambie kazi ni uhai. Mwambie kazi ni uhai. Mwambie usichague kazi. Mwambie usichague kazi. Haleluya. Yes. Nataka niwatie moyo.
Amen.
Mchape kazi.
Amen.
Lakini la pili, nataka niwaambie, punguza kulala. Mnalala sana. Mnalala mno. Punguza kulala. Eti mtu eti uko hapa uzimani halafu eti unaamka saa 2 kweli? Uko uzimani au au uko kwenye uzimiaji?
Bwana asifiwe. Eti kweli mtu kabisa umeokoka unaamka saa 4. Umeokoka una Yesu unaamka saa 2. Aibu na ikupate. Haleluya. Tunataka mama wa kanisa hili anaamka saa 11 alfajiri, anaosha vitambaa, anaosha nguo, anasafisha nyumba, anaingia kwenye maombi. Vijana wa kanisa hili, chapeni kazi. Amen. Mpunguze kuombaomba. Kuna watu wana kazi zao ni kupiga mabomu. Mama Fau, nipeko 200 hapa. Mama Ndongo mwana doto, nipeko 100. Kazi zao ni kupiga mabomu. Usio mpigaji wa mabomu hapa. Hapa tuko kule nani? Bwana asifiwe sana. Punguza kulala. Kama unataka kuyabadilisha maisha yako, punguza kulala. Ni aibu. Ni aibu mzee mzima na miwani yako naamka saa 2. Ni aibu mzee mzima na kitabu chako naamka saa 1. Na mchana bado tunalala, eti nimekula, ngoja nisinzie hapo kidogo. Huna tofauti na aliyekufa. Bwana asifiwe sana. Yes, ninawafundisha rohoni, lakini lazima najua sisi tuko mwilini. Tunakula ugali wa kimwili, hakuna ugali wa kiroho. Tunakunywa chai ya mwilini, hakuna chai ya kiroho. Tunakula maandazi ya kimwili, hakuna maandazi ya kiroho. Hayo maandazi ya kiroho yanapatikana kwenye kuchapa kazi. Amen. Chapeni kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. La tatu, jitume kama mbwa.
Ndio baba. Ndio.
Haleluya. Jitume kama punda.
Amen.
Jitume. Kuna watu ni wavivu.
Ndio baba.
Kuna watu ni wavivu.
Ndio kuleta amen.
Halafu kwa nani, kwa zile tafiti za mtaani, zile za mtaani ambazo sio za kisayansi, wanasema hivi, wale wavivu huwa wanapiga msosi.
Ndio baba.
Huo ni utafiti wa watu wa mtaani, lakini wanapiga msosi.
Hafanyi kazi, anakula kiroho.
Haleluya. Alafu Paulo alisema asiyetaka kufanya kazi na Bwana asifiwe sana. Hivi mnamuelewa Paulo maana yake? Asiyefanya kazi afe. Sasa usipokula utaishi? Yaani afe. Asiyetaka kufanya kazi afanyeje? Afe. Haleluya. Lazima pia jamani tujitume. Mimi napenda vijana wanaojituma. Kuna kijana wangu hapa anatengeneza sabuni, anatengeneza sijui nani, alafu hata mtaki kumchangia. Jamani, mnamchangia? Asante, asante. Mchangie kabisa. Vijana wanajituma, wako makini. Kuna wengine akina Juma pale unamwona mpaka uso umekuwa mweusi, anashindia barabarani anauza makava. Haleluya. Ndio maana unaona Mama Kianzi ana raha. Unafikiri bila kuuza makava Mama Kianzi atakuwa na furaha hapo? Kesi haziishi. Amen. Bwana asifiwe. Ninafurahi baadhi ya watu naona mashavu yanavimba, najua haya ni matokeo ya mandazi, ni matokeo ya ugali, ni matokeo ya chips. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako jitume. Jitume. Jitume kama, fanya kazi kama fisi, fanya kazi kama mbwa, fanya kazi. Nataka nikwambie utabadilisha. Unataka kuvaa vizuri? Jitume. Unataka kula chakula kizuri? Jitume. Unataka kununua kipandisho kipya? Jitume. Unataka. Amen. Ubarikiwe. Asante sana. Yes, Mungu akubariki. Haleluya. Yeah, akili yako inafanya kazi. Haleluya. Maana unajua mchungaji naye anakula. Hapa na mimi niko kazini. Amen. Na mimi niko kazini, tuheshimiane. Haleluya. Mambo ya kudharau kazi za wenzenu hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unataka kununua kiwanja? Jitume. Unataka kujenga nyumba nzuri? Jitume. Unataka kubadilisha gauni mpya? Jitume. Unataka kununua makochi nyumbani? Jitume. Unataka kujenga ghorofa? Jitume. Jitume. Haleluya. Yes, jitume. Bwana asifiwe sana. Cha nne, Ujue usipojituma utatumwa.
Ndio baba.
Usipojituma utatumwa. Kwa hiyo ili usitumwe, jitume wewe. Naomba nifikishie ujumbe huu, mwambie kama unataka kutumwa, acha kujituma. Haleluya. Acha kufanya kazi kama mbwa, acha kufanya kazi kama fisi. Watakutuma kwambia neno nilimie pale, nitakupa buku. Unalima heka nzima unapewa buku, umetumwa. Njoo nifagie mji wangu hapa, nitakupa 500. Bwana asifiwe sana. Njoo nioshee nguo nyumbani, maana mimi najituma, sina nafasi ya kufua nguo. Njoo. Bwana asifiwe sana. Haleluya! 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 Usipojituma utatumwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukijituma hata kwenye nyanya tu, kuna siku ukinunua matenga mawili utamwambia nani?
Beba matenga yangu.
Utamwambia nani? Yohana, njoo twende unisaidie, nataka nikutume nibebe tenga moja. Haleluya! Tujitume. Amen.
Amen.
Tunataka Wakristo. Ukristo sio ujinga. Ukristo ni uelevu. Kuokoka sio uzezeta. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni akili. Amen. Anakupa akili za kufanya kazi. Anakupa akili. Wanaume wanaokimbiaga miji, si unajua kuna wanaume sasa hivi idadi imeongezeka ya wanaume wanaokimbia miji yao, ni wale ambao hawajataki kujituma.
Amen.
Amen. Sasa ambia, nafikiri huu mji, naona huu mji hauna hela. Wakati huu mji watu wanatajirikia hapo, wewe jitume, wewe jitume mama. Amen. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Cha mwisho, mafanikio hayaji kwa miujiza. Haleluya. Mafanikio hayaji, muujiza unaweza kupata siku hii siku moja ukapata mtaji. Sio sasa kila siku ukitaka chakula cha mchana muujiza, ukitaka chakula cha usiku muujiza, ukitaka viatu muujiza, ukitaka suruali muujiza, ukitaka pachio jipya muujiza. Tutakuita mama miujiza, watakuuza kwa kweli. Haleluya, haleluya. Haya maisha ya mwilini, mabadiliko yake ni kujituma, kufanya kazi kwa bidii. Amen. Ninafurahia timu yetu hapa ya wazee wote, wote wanachapa kazi hapa. Hakuna mzee mvivu hapa. Bwana asifiwe sana. Wote wana kazi zao, wanapambana. Ukikutana mzee John anakatiza na mikate yake. Haleluya. Ana tai lakini na mikate yake. Wewe utamtisha nini? Alafu tunataka tunani? Nafikiri baadaye ndoa yake itakayofuatia hapa. Nafikiri kwa hiyo lazima mambo yakae sawa. Haleluya. Yes. Kabisa. Asiwepo binti yangu anayeniangusha hapa. Mabinti zangu chapa kazi. Mabinti zangu jitume. Amen. Unajua wale wasichana wanaosubiria wapewe buku za vijana ni wale ambao hawajitumi.
Ni marehemu baba.
Hivi sasa ngoja niwaambie. Naweza nikawasimamishia baadhi ya mabinti zangu hapa. Mabinti zangu unakuta wana hela zaidi ya kijana na kitambi. Unafuga kitambi cha maharage, lakini kabinti kanachapa kazi, kana 200,000 mfukoni. Kana 500,000 mfukoni.
Wengine ni za kuomba. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Na by the way, siku ile tunafanyiwa graduation kule Sayuni.
Amen.
Siku ile tunafanyiwa graduation, aliyetupatia hela hapa tukalipa hapa 260,000 ni binti.
Yes.
Yaani ni binti akatoa, nikashangaa, nikatetemeka.
Hapa na 200,000. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri kama binti yangu nachapa kazi utaenda kama mimi?
Amen. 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 Amen.
Unafikiri utaenda kujinyonga kama mnyoo?
Hapana.
Haleluya.
Amina baba.
Mfuko unatuna. Unajua hata binti ukiwa na hela, hata kijana namna ya kusimamisha lazima ajipange.
Lazima ajipange baba.
Lazima ajipange. Lakini akiona unatembea kihasara hasara tu, unasikia namwambia mimi sio paka.
Amen.
Mwambie mimi sio paka.
Amen.
Haleluya! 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 Amen.
Ambia mimi sio mbuzi.
Mungu awabariki. Tumemaliza. Bwana asifiwe sana. Tuchape kazi, tubadilishe maisha yetu.
Amen.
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 Hata mchungaji wenu mtaishi vizuri.
Maana vaa suti. Amen. Chapa kazi.
Kabisa.
Amina baba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.